Tuangazie mengine. Gavana wa Nyandarua Moses Kiarie Badilisha amekabiliwa na wakati mgumu mbele ya kamati ya Seneti kuhusiana na malipo ya shilingi milioni 608 katika hospitali ya J.M Kariuki na ambayo ilitwaliwa na serikali kuu na kukabidhiwa usimamizi wa jeshi. Kulingana na Gavana Badilisha aliyefika mbele ya kamati hiyo inayoongozwa na Seneta Homa Bay Moses Kajwang', ni kwamba ukarabati wa hospitali hiyo ungegharimu shilingi bilioni 1.5, japo kandarasi hiyo ilifutiliwa mbali baada ya hospitali hiyo kukabidhiwa serikali kuu, huku maseneta wakiibua maswali kuhusu uhalali wa kuhamisha hospitali hiyo kutoka kwa mamlaka ya kaunti hadi serikali kuu.
Entire transaction, because I can see the agreement is drawn by the Office of County Attorney. So, Governor, were you given any written
Yes.
opinion by the Office of the County Attorney, including compliance with Article 187 of the Constitution?
Yes. Attorneys who sat in the committee that was preparing the termination. So we were well advised.
You were advised to comply with Article 187, but you ignored the advice, or she failed to advise?
No, that one was not given at that time.
You are not advised.
The only thing that you must ensure happens is that the process is lawful and the entire operation is prudent, because those are the two things that we look at as a committee. This project was initiated in 2021, initially at a contract price of 1.46 billion. Along the way, you varied it upwards by 8.7% to 1.597 billion. It should have been delivered by 2024. We are in 2026 and it is still not delivered. So far, you have paid 615 billion, but it is not complete. If you want the help of the DOD or the national government, we must go back to the meaning of Article 187 and the provisions of the Intergovernmental Relations Act to ensure that that transfer is lawful.